Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Hii miaka 5 imekuwa ya maumivu sana, na kwa faida ya waandishi wa habari, kanda hii nitatoa mifano miwili ya namna ukatili umefanywa chini ya serikali ya Magufuli. Inawezekana ninyi ndugu zangu mnateswa, hamjui mnateswa. Wananchi wa kawaida chini wanateswa, hawajui walikuwa wanateswa na mfumo. Wana CCM wa Simiyu, wa Serengeti, wana CCM wa Shinyanga na maeneo mengine mengi wameteswa na mfumo wa serikali yao. Wao wakijua wanakomoa wapinzani, hawakujua wanateswa na serikali yao. Nitawapa mifano miwili tu muone namna bunge lilitumika na namna serikali ilijipanga kuwatesa wananchi kwa maelekezo ya Rais Magufuli. Kanda yenu imeathirika sana na kutaifishwa mifugo ya wafugaji. Kanda yenu imetaabishwa sana na kutekwa na kukamatwa, kutaifishwa na kuchomwa kwa nyavu za wavuvi. Lakini kitu ambacho watu wengi wa kanda ya Ziwa hawajui ni kwamba vitu hivyo vilipangwa, vilitengenezwa, vikatumia bunge, serikali ikatekeleza. Sheria inayosimamia hifadhi inaitwa kwa lugha ya Kiingereza Conservation Act, Wildlife Conservation Act. Na sheria hii ilitungwa mara ya kwanza kabisa, hii Conservation Act ilitungwa mwaka 2009, miaka 11 iliyopita. Sheria ikijaribu kuainisha haki za wafugaji, haki za hifadhi, namna ya kucoexist, kuishi pamoja kati ya hifadhi na kati ya wananchi pamoja na wafugaji na mifugo yao. Chini ya utawala wa Magufuli mwaka 2018 mwezi wa Mei, sheria hii ililetwa bungeni chini ya hati ya dharura ikileta marekebisho kadha wa kadha ya kuondoa haki ya wananchi wanaozunguka hifadhi ama ulinzi ama protection ya wananchi wanaozunguka hifadhi, na faida yote kupelekwa kwenye upande wa serikali na hifadhi zenyewe za wanyamapori. Waziri aliyoleta muswada huu bungeni ni Hamisi Kigwangalla ambaye naye anatoka kanda, literally Tabora ni kanda ya Ziwa. Sheria hii ikapitishwa na bunge. Miongoni mwa wabunge ambao walisimama sana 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 bungeni kuikataa alikuwa ni Mheshimiwa Heche. Na mpaka leo kuna video zake zinasambaa maeneo mengi. Heche alipambana kweli kweli, kambi nzima ya upinzani, wabunge wote wa kambi, na sisi hotuba yetu ya kambi tulikataa sheria ile. Tukasema hii sheria inatukuza wanyamapori kuliko binadamu. Ndugai alikuwa spika, naibu wake alikuwa ni huyu huyu Tulia Ackson. Wabunge wa Chama cha Mapinduzi wakashangilia, wakatuzomea, wakaipitisha sheria ile. Watu wameibiwa ng'ombe zao, mifugo, mbuzi, wengine wameuawa kwa kuhalalishwa na sheria hii. Watanzania waliopoteza maisha yao, waliopoteza mali zao ni mabilioni na mabilioni ya fedha. Juzi namuona Ndugai anasema hii sheria ilipitishwa lini?
Labda tulikuwa tumelala. Unafiki mkubwa huu. Hiyo ni sheria ambayo imeshawaumiza watu sana. Sisi tukiwa bungeni walikuwa nakataa mapendekezo yoyote akitoka kambi ya upinzani, anakataliwa bila kujali mantiki yake. Lakini sisi wabunge wa upinzani, ili nalisema kwa ujasiri, tulikuwa wachache lakini wenye hoja kali, sharp. Manake sisi tulikuwa tunasoma, tunatafiti, tunashauriana. Tukienda bungeni kuongea hoja, tunakwenda kuongea hoja ambayo tumeifanyia utafiti. Kwa hiyo kwa kweli nilikuwa naongoza wabunge wachache wa kambi, lakini tulikuwa tunaongoza timu iliyofanya kazi kubwa sana ndani ya bunge. Sheria ya pili, hii ilikuwa ni sheria ya mwaka 2003, Tanzania Fisheries Act, sheria ya mambo ya uvuvi. Sheria ya mwaka 2003 ikaletwa bungeni kufanya mabadiliko ya haraka, amendment tunaita, mwaka 2019. Waziri aliyoleta sheria hii bungeni ni Waziri Mpina, alikuwa waziri wa mifugo na uvuvi, ambaye ameshindwa ubunge na huyu ambaye wamemfunga jela sasa hivi. Hakushinda yule, kama alivyoongea Mheshimiwa Heche. Ndio alileta sheria hii. Ni mtu wa kanda hii ya Serengeti, ni mtu wa kanda ya Ziwa ambaye anajua ndugu zake wanavua, ni wavuvi. Sheria hii ndio ikahalalisha kukamata nyavu za watu, wanaita ni makokoro, wakachoma, wakatunga na kanuni zake, regulations za kuhalalisha mateso yote ambayo watu kwenye mwambao wa Ziwa Victoria, mwambao wa Ziwa Tanganyika, mwambao wa Ziwa Nyasa na hata maziwa mengine madogo madogo kama Rukwa na Eyasi, imewatesa wananchi kwa kiwango ambacho huwezi ukaamini. Sasa wananchi wa kawaida hawajui, lakini sisi tuliokuwa bungeni tunaona haya yanatokea. Ndugu zangu, hakuna kitu chenye maumivu kama kukaa pale bungeni ukaona sheria inayokwenda kuwaumiza watu inapitishwa na CCM, na wabunge wa CCM hawana, yani mradi tu wamewashinda wabunge wa upinzani, wao wanashangilia bila kujali athari za ile sheria. Tuna wajibu Chadema, tukubaliane kwamba hii ndio miaka 5 ya mwisho ya kukubali ujinga kama huu, na njia pekee ni lazima na sisi tukalikamate lile bunge. Na ili tuweze kulikamata bunge ni lazima sana tukiimarishe chama chetu. Kwa yako makosa mengi yame